Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Petman wa Kuache, naona bado anazidi kumwandama Uchebe.
Yep. Kama kawaida.
Kumbe kaka anaweza kakaa ni kabifu kabisa kakudumu eh?
Lakini sasa Uchebe anakuwa na mwandama katika engo ipi? Unajua jana nilikuwa namsikiliza Uchebe jana, alikuwa na Diva kwenye kipindi cha Love Dive. Na Diva akasema hebu leo kidogo utuelezee, utuambie wewe na Esma ni mtu na nani yake, kwa sababu zilizopo mtandaoni ni kwamba nyie mna date sasa hivi, nyie mna mahusiano. Hebu tuambie basi wewe na Esma ni nani, mtu na nani yake? Yeye akasema kwamba ni dadangu. Yaani mimi ni kama dadangu, namheshimu,
Na akasema lakini ikitokea fresh.
Ikitokea tu kama nini fresh, yani inaweza lakini sijatoka naye tumbo moja.
Kwa sababu mimi sijatoka naye tumbo moja.
Lakini sasa maana kwa sasa hivi kwa haraka haraka kwa sasa hivi ni kwamba hana mahusiano na Esma, ni kama dada yake anamchukulia, lakini ikitokea kwa sababu kwamba I'm a gentleman, kwa hiyo ikitokea nini fresh, lakini akisema kwamba Esma ana vigezo vyake.
Amesema lakini yeye anachengana na vile vigezo vya anataka mwanaume mweupe.
Na vigezo vyake. Kwa hiyo mweupe afu kidogo hamna, labda tu kwa sababu amebadilisha, labda ameona amedate na Peti mweusi, amepeti na Msizwa.
Kwa Msizwa alikuwa mweupe? Petman alikuwa mweupe.
Kwa hiyo sasa hivi anataka abadilishe, ni labda nichukue labda rangi nyeupe, inaweza kuwa na roho nyeupe pia, maana weusi wanakuwa na magumashi yanakuwa ni mengi sana. Huenda ni hivyo. Sasa hawa watu hawana mahusiano kulingana pesa yenyewe muhimu, constant yenyewe ni pai kabisa, hiyo inajulikana.
Alafu pia awe na charanga.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nikakuja kumbe maana yake kinachoongelewa na watu wengi sio mahusiano. Hawa hawana mahusiano yoyote, sema tu ile kushinda shinda sana pale. Na yeye anasema kwamba huwa anashinda pale kwa sababu sasa hivi gereji yake ipo kwenye ukarabati, kwa mara nyingi anakuwa anapitia pale kumcheki Mama Dangote nini Esma pale, wanapiga stori mbili tatu, wanapita hivi. Kwa hiyo watu sasa huu karibu unakuwa nahisi huenda ni wapenzi, japokuwa na yeye pia ameongea ikitokea nini fresh, inaonekana labda hata amesharusha mstari. Msemo
Anasema bana. Anasema hajawahi kumtongoza kabisa.
asharusha tu kimya kimya tu, ila tu hapa naamua tu kuvunga na akapigwa kibuti, kwa sababu angeuliza ushamwambia, sema nishamtokea akanikataa, ingekuwa ni aibu kwake. Ni sawa na Baba Levo alivyosema kwamba mimi nishamtokea Nandy mara nyingi tu, lakini akawa ananikataa. Sijai kuambulia kitu kizuri kwake. Majibu yake mara nyingi ni kukataliwa.
Petman anaamini kwamba Uchebe anatoka na Esma.
Ya, bado naamini hivyo. Bado naamini hivyo.
Lakini sasa unajua mimi bwana naweza nikasema kwamba mimi naamini maneno ya Petman kwa sababu Petman Esma alikuwa ni mpenzi wake. Na yani sio tu yani achana na mke swali achana.
Mke wake.
Alikuwa sasa hivi ni mchepuko wake, yani kama vile mpenzi wake tu, sio mke tena.
Sawa sawa.
Na kama Petman ndo mtu ambaye alikuwa na date na Esma toka Esma ametoka kwa Msizwa, naweza nikaamini kwamba huyu anaelewa mahusiano yake sasa hivi Esma ni nani?
Na ni Peti kwamba anaweza kujua kwamba Silva date na nani?
Peti. Ana date na nani? Kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza, mtu wa mwisho kutoka pale.
Bila kuambiwa. Inawezekana ni ngumu kwa sababu labda hadi msikae mwenyewe akwambie kwamba mimi Asibu na date na mtu fulani.
Kwa nini ameng'ang'ania Uchebe?
Ni kwa sababu anazosikia kama unavyosikia wewe. Yaani kama unavyosikia wewe mtaani unasema kwamba siku hizi Uchebe mara kwenye comments mara kwenye nini, watu wanakuwa wanaamini hivyo kwa sababu anasikia hivyo kwa sababu watu wanaamini kwamba alianza kusikia CVS yuko na Msizwa na ikaja akawa kweli wapo na Msizwa.
Yala sikia hivyo kweli.
Esma yuko hivi ni nini? Kwa hiyo kila ambacho anachokisikia afu inakuja kutokea ndio naye anakuwa anakiamini hivyo. Kwa hiyo anakuwa anaamini pia watu au maneno ya watu wa Instagram. Sidhani kama na hakika asilimia 100 kwamba hawa watu wana date. Kwa sababu msika akakanusha.
Petman hapa amekuja na kusema kwamba wanaume ambao hawajakamilika wanatabu sana. Endelea kuteseka, no more story. Memwaga mboga na mwaga ugali.
Kwa wanani waendelea kuteseka wakina Uchebe?
Sasa Uchebe hajakamilika.
Wamemwanza wao, kwa hiyo wamemwaga mboga naye anamwaga ugali, kwa sababu umeamua kwa mnaniongelea kina Uchebe, unasema kama umeme umekata huko kwenu, huko kwetu viu bado umeme upo. Kwa hiyo wamemwanza. Kwa hiyo akwanzae tumeagizwa mmalize. Akwanzae mmalize. Sasa hapo yeye ameshaamua kupambana na Uchebe mwanzo mwisho. Na Uchebe akirudisha tena kidongo, maana yake naye pia anarudisha kidongo kingine. Kwa hiyo inabidi tu mmoja wapo awe mpole ili kuweza kuwapotezea mambo, kwa sababu mambo ya kikiki haya ya siku hizi hana issue yoyote, kwa sababu uanze kutafuta kiki kwa mwanaume mwenzako, uanze kumsema labda unamsema Peti, alafu na Peti si ya kujibu, ndio muweze, inakuwa sio ushikaji. Bora utafute mtu wa kumuongelea, tafuta hata mwanamke oa, alafu tuendishe watu kama kipindi kile umechukua Agnes, Watu sema Uchebe kaoa mwanamke mwingine, kumbe ilikuwa ni mchongo tu wa kibiashara. Baadaye tena kaja na kazungu kale anakula maandazi, mzungu anakula maandazi kama bongo tu hapa, hali mbaya.
Hivi mzungu alisema wa Canada.
Alikuwa si wa Canada, shaga tembea hata sijulikani yuko wapi.
Jana alitolea historia yake.
Yule mdada.
Walikutana Instagram.
Akamchukua.
Akamdm.
Akakubali.
Akamzegeresha miezi 4 akaingia mkenge.
Mtoto akaja hadi Bongo.
Mtoto akapata likizo kule kwa sababu anafanya kazi.
Okay.
Kwa likizo akaja hapa Bongo. Ilikuwa ni likizo sijui ya wiki 3.
Yeah.
Akakaa hapa Bongo wiki moja. Alafu alikuwa anatakiwa arudi Canada. Sasa Canada kule anasema sijui ni Canada, kitu kama Canada nakumbuka kitu kama hicho. So kama nimekosea kumradhi.
Okay.
Sasa anasema kwamba kule kwao corona ilikuwa ndio imepamba moto. Na ukifika pale lazima unawekwa karantini miezi 4 au 5.
Okay.
Unaona hapa sisi tulikuwa wiki 4. Kule ni miezi 4 mpaka 5.
Wiki 3 sijui.
Unaona bwana. Sasa na ukiwekwa mle unatumia zaidi ya milioni 5 mpaka 10 za Kitanzania.
Kwa muda ule ambao utakaa ndani.
Kwa muda ule ambao utakaa mle karantini. Kwa hiyo ikabidi kwanza achili Kenya kwa sababu mama yake ndo Mkenya, babake ni Mkanada.
Okay.
Mama yake alitoka hapo Kenya akaenda Canada, akazaliwa mtoto huyu akazaliwa kule.
Katika harakati. Sawa sawa.
Kwa akaamua kwenda baada ya kuja kwa Uchebe akakaa kama wiki moja, akaenda kwa mama yake Kenya, amekaa kule mpaka kule Canada mambo ya corona akawa fresh, akakwea pipa.
Ikabidi aondoke.
Sasa anaulizwa ameshaondoka, anadai hata sielewi. Akamwambia wewe wasiliana naye, namba yake haipatikani.
Mapenzi yaliishia hapo, aliona namna gani huyu unanilisha maandazi.
Manake lakini mwisho wa siku anasema mapenzi ya mbali ni shida.
Yeah, sure point.
Kwa manake alikuwa anachemsha ubongo na nini na kukaa sawa.
Kubadilishana tu akili vitu kama vile, labda angembebesha mimba angeenda kwa angemkumbuka, lakini hivi wanapitaga sana tu, ni kama vile safari.
Angepata naye kazungu eti.
Yeah, ni kama tu safari. Unajua mapenzi ni kama unasafiri, tunapita kwa huyu unaenda zako hivi. Kama inabaki tu sio nishai kudate na mzungu, inaishia hapo.
Huyu hapa anasema kwamba unaambiwa Uchebe na Esma ni wapenzi na ni mapenzi yao ni moto moto. Anasema Petit povu linamtoka tu maskini, wivu.
Anaumia. Mapenzi yanataka kumuua kijana wa watu.
Watu wana. Sasa hii itakuja kuwaje? Nani Uchebe anaweza ikamharibia kwa Diamond au yeye haogopi?
Hapana, sema ameshaelezea, akashatamka kwa kinywa chake na anaongea tu, yule sio ndugu yangu, lakini la sija kumtongoza, ni kama dadangu pia the same.
Lakini pia sema Uchebe yuko mbali na Mondi. Yaani Uchebe yuko karibu na mama Diamond na ile familia kwa upande wa wale wengine, lakini sio bosi.
Na ile familia. Na Mondi kumpata si ni kazi yani Diamond huwezi kumpata hivi hivi tu yani kwamba eti asubuhi unaamka upo naye.
Hata anasema Mondi kumpata ni kazi. Hivi kumbe kale kajamaa maisha yake yani pale ni tofauti kama mfalme eti.
Yani iko mitikasi mingi yani, ana michongo mingi sana. Yani Diamond sidhani kama kuna ile siku ambayo yuko free yani.
Kwa sababu kila mfanyakazi wake anajaribu kuelezea ni Mondi kumpata ni kazi, yani ni kazi.
Anakuwa ni kazi, yuko busy yani, anakuwa ana mipangilio mingi sana. Huyo ndo maisha unaposikia mtu anakuja kuwa bilionea kwa sababu ya vitu kama vile. Mtu anajikeep busy hata miaka 10. Busy ya hatari, alafu mwisho wa siku akija kuwa na pesa anaweza kusema huyu filmmaker.